Hi folks, assalamu alaikum. This is Learn Python in Swahili, chapter 9. Today tutaendelea na kipengele cha loops. So tulimaliza na kipengele cha flow kama if statement zile. So leo tutaendelea na kipengele cha loops. So without further ado, let's get started. Okay, so loops. Cha kwanza tujiulize nini loops? Sawa. Loop kwa Kiswahili tunaweza kusema kama ni mzunguko, sio? Yani kukizunguka kitu hapo kwa hapo, lakini pia kwa namna nyingine au kwa msemo mwingine unaweza kuita iteration. Iteration. Yes, iteration. Kwa hiyo unaweza ukasikia neno loops au unaweza kusikia neno iteration, they are the same, sawa? Na hii iteration ndio inatumika most of the time kuliko hata loop. Okay? Lakini neno loops au neno iteration kwenye programming they share the same meaning. So ni mzunguko. Maana yake block of code itakuwa executed maybe several times. Kwenye if statement ilikuwa block of code inakuwa executed once ile boolean expression itakapokuwa true, sio? Lakini na hapa pia then kwenye if ilikuwa boolean expression itakapokuwa true then body of loop itakuwa executed once. Okay? But kwenye loops while boolean expression itakapokuwa true, manake the body of loop itakuwa executed continuously mpaka pale ile condition au boolean expression itakapokuwa false. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa if na loops. If maana yake just condition inaangaliwa once kwa sababu ni sequential, kwa inaangaliwa once, condition itakapokuwa true then ataingia katika body of loop, ata execute then amemaliza. Lakini kwenye loop once condition itakapokuwa true ata execute body of loop mpaka condition itakapokwenda kuwa false au itakapokwenda kuwa terminated, something like that. So let me describe first while loop. Okay, describe first while loop. Nini while loop? Now tushajua nini loop. So kwenye Python nini while loop? While loop, this is a loop ambayo most of the time itakuwa body of loop inakuwa executed once expression or boolean expression itakapokuwa true. Kwenye while loop, body of loop, body of code tutakwenda ku execute while itakapokuwa board expression yangu au boolean expression itakapokuwa true. Let's see example. Let's see example. Okay. Example. Let n equal to maybe 3, and then let I maybe equal to 1. Okay. Then let me write the syntax of while. While, then after while kinachofuatia hapa ni boolean expression. Sawa, boolean expression. Okay, expression, boolean expression. Then after boolean expression you're gonna have body. Okay, here could be a body. Okay, so this is the syntax kwamba kutakuwa kuna while, after while then kutakuwa kuna hii boolean expression. Within the boolean expression kutakuwa kuna body within. Okay, kwa hiyo hiyo ndio itakuwa syntax. So let me write while loop here. So let's say while, then our expression maybe while I less than or equal to n, while I less than or equal to n, then do what? Let's say print hii ni loop. Okay, hii ni loop. Sawa, hii ni loop. Then after, kwa sababu kwenye while loop tunaangalia condition most of the time, condition itakapokuwa true, body of loop itakuwa executed. Then condition itakapokuwa false, tuta jump kuendelea kwenye sequence nyingine. Kwa hapa tumesema While I is less than n, tunajua n ni 3 na I ni 1, kwa manake moja ni ndogo ya tatu. This is true. Kwa hiyo tutakwenda kuingia katika body of loop. Kwa hiyo hii loop itakuwa printed, lakini kwenye while loop we need a condition kwa ajili ya kuweza kuterminate loop yetu, na ndio maana kwenye while loop pia kuna kitu kinachoitwa infinite loop. Infinite, this boy is very infinite loop. Infinite loop manake ni loop ambayo haiwezi kuterminate, yani tuta execute body of code continuously, infinitely. Kwa sababu gani? Condition ya while always itakuwa ni true. Kwa hiyo make sure kwamba kwenye while loop utakuja kukutana na infinite loop ikiwa hautaweka condition ya kuweza kuterminate loop yako. Mfano hapa, let us kwanza to terminate loop yetu kwa kuweka condition chini ambayo ita terminate au expression ambayo ita terminate loop yetu, and then next time tutakuja kuangalia infinite loop how it work. Okay, so let me I is equal I plus 1. Let me increment I mpaka ifikie tatu, kwa sababu now I ni 1. Kwa hiyo nikifanya hichi kitu I is equal to I plus 1, maana yake nitakuwa nime increment I tayari by ngapi? By 1. Sorry, by 1. Kwa kama nitakuwa nime increment I by 1, maana yake loop yangu itakwenda kuexecutiwa mara ya kwanza, itakwenda kuexecutiwa mara ya pili, itakwenda kuexecutiwa mara ya tatu, kwa sababu less than or equal, and then tuta terminate. Kwa unaweza ukaona kwamba print itatoka mara tatu. Why itatoka mara tatu? Kwa sababu condition yangu itakuwa true once I itakapokuwa less than 3. Lakini kumbuka kila nikiingia katika body ya loop yangu na increment I, yani naiongeza I kwenye huu mstari wa 15, I nimeiongeza, si ndio hivyo? I'm sorry, nimeweka I hapa, ilitakiwa kuwa 1. Okay, I nimeiongeza. Kwa like kama I nimeiongeza, maana yake ni nini? Itakuja condition ya kwanza I 1 less than 3 true. Kwa hiyo nitaingia katika body of loop, high loop itatolewa. Then nitakuja katika mstari wa 15 nitaiongeza I kwa sababu I is equal to I plus 1. Na hapa kuna abbreviation ambayo tayari tushawahi kuisoma. Kwa hiyo unafuatilia lecture zangu, unafuatilia hii kozi, maana yake lazima utakuja kukutana na kitu niliwahi kukiandika kama hivi, if you are okay. Sawa? Sawa. Hii maana yake ni same as kuandika I is equal to I plus, yani I is equal to I plus 1, lakini hii ni abbreviation. Kwa hiyo once I itakuwa incremented by 1. Sawa? Okay, kwa hiyo ili tuone how it's work, it means we need to run it. Okay? Okay, nimerun na I imejitokeza mara tatu tu, I'm sorry. Na body yangu imejitokeza mara tatu tu. Hii ni loop, I'm sorry, hii ni loop, hii ni loop. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba how things work. Kwa hiyo kama mstari wa 15 umeona nimeandika kwa abbreviation, let me niandike kama vile ambavyo tuliandika mwanzo, like I plus plus 1 plus 1. Okay? You can see kwamba kuandika vile na kuandika hivi the same, kuandika vile na kuandika hivi the same. Na hii ni tayari ni kitu ambacho tayari tushakizungumzia wakati tulipokuwa tunazungumzia operations. Nakumbuka nilikuwa nimezungumzia kwenye arithmetic operation, assignment operations if I'm not wrong. Yes, assignment operation. Tutaenda kukiangalia hicho kitu. Kwa this is how while loop is work. While loop itafanya kazi na kuandikia while loop itafanya kazi here. While loop itafanya kazi, loop itafanya kazi ikiwa condition au boolean expression or condition is true. Okay? Kwa once body of loop or once condition yangu itakapokuwa ni true, basi while loop itafanya kazi. Kwa hiyo once condition yangu itakapokuwa true, let me create an infinite loop, kwa sababu tayari tushazungumzia hapa kwamba kuna kitu kinachoitwa infinite loop kwenye while loop, na kinatokezea vipi infinite loop? Infinite loop itatokezea ikiwa condition yako always ni true.
Yani hujaweka expression, hujaweka statement kwa ajili ya kuweza kuterminate loop yako. Let me comment this. Nikicomment this, maana yake sitakuwa na uwezo wa kuiongeza i. Kwa hiyo always condition yangu itakuwa yani 1 less than 3, so itaenda repeatedly bila kustop. Let me run this. You can see never stop, haiwezi kustop hii forever, forever and ever, forever and ever, forever and ever, haiwezi kustop. Once ili iweze kustop, maana yake labda memory yangu ijae, kwa kuna buffer overflow, then ita stop. Lakini you can see, yeah, ime terminate kwa sababu memory stack imekusha kuwa over, kwa like ime terminate, lakini by default hii haiwezekani ika terminate. Okay, so hii imefanywa ku terminate kwa sababu kinajulikana, hii case inajulikana, like for some iteration by default itatakiwa compiler terminate, lakini kwenye concept za programming hii inaitwa buffer overflow na haito terminate manake. That is how things work. Kwa umeweza kuona kwamba nikirun with this tutatoa tatu, lakini nikicomment hapa manake hakutakuwa condition ya kuistop, na always while itakuwa ni true, then this will happen again. So this is infinite loop. Infinite loop inaweza ikajitokeza katika context nyingi tu. Okay, let me kwamba na increment i yangu, lakini naweka katika while always iwe ni true. Naweka katika while always iwe ni nini? Iwe ni true. This is okay. So while true, fanya this board. Ufanya, yani hii ni loop print. Kwa hiyo always this will be printed forever and ever. Kwa sababu gani? While is true. Kwa hiyo nothing will stop. Nothing will stop. There is a many many ways za kuweza kutengeneza infinite loop, which is kuna some case infinite loop is important, lakini kuna some case which is infinite loop haihitajiki. Kwa hiyo you need to be flexible na what ambacho unataka kukitengeneza. So this is a session ya while loop. Let me jump on for loop ili niweze kumaliza dakika zangu 20. Let me jump in for loop. So in for loop nothing's different kwa sababu while loop na for loop they are the same. Let me explain for loop. So for loop, I forgot something in while loop, but nitakielezea kwenye for loop. For loop ni loop ambayo itakuwa inakwenda ku iterate a sequence. Sawa? Nitakuwa na sequence. Could be sequence ya list, could be sequence ya string, sawa? Lakini lazima niwe na sequence ambayo nitakwenda ku iterate. Sawa? This is how for loop inafanya kazi. Sawa? Na ndio maana ukiangalia for loop manake just tunakwenda kuangalia inside ya list zile items zilizokuwemo, then tunazidisplay item ambazo zimekuwemo. Kwa mfano, let me na list yangu labda let's n to be list, au let me write list. Then hii list itakuwa tunajua kuinitialize list tunatumia square bracket, and then within let's say kuna item tatu, let's say kuna mimi, and let's say kuna 5 as an item. We know list could have different kind of data type. So nitakuwa na 5, labda nitakuwa na JMJ, good, nitakuwa na whatever, maybe 3.5, 3.5. Okay, so this is my list. So I want to iterate. I want to iterate. Iteration manake kuzunguka, sio? I want kuzunguka list. Na tumeshasoma concept za list, tunajua kwamba list index yake ya kwanza ni 0, whatever whatever. Lakini now we could focus on for loop. So then for first I could search for the index, nayo itakuwa ni item. Item hii nakwenda kuifetch wapi? In list. Okay, in list. Sawa. Kwa hiyo manake nimesema vipi? For item in list. Unajua Python like English. Kwa manake within a list nataka kupata items zilizokuwemo humo, then print. Okay, then print. Then print item, then print item. So if I'm doing it, Manake nitaprint mimi, nitaprint 5, nitaprint JMJ, nitaprint na 3.5. Let me run. Voila, this is come. So mimi, 5, JMJ and 3.5. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba for loop syntax yake iko very straight, na issue ni kwenda ku iterate nini? Sequence. Sawa, could be sequence of character. Sawa. Kwa unaweza nikaiterate kwenye list, lakini pia naweza nikaiterate kwenye string. Okay, let me have text, and then this text, let me say I love Python, I love Python, and voila. So now let me say like I iterate on a text, I iterate on a text, then I print the item. What the answer will be? I space LOVE space Python. You can see kwamba nime iterate kwenye item au kwenye each character moja moja mpaka nimemaliza. So you can see like kwenye Python, na unaweza ukaprint pia, ukaprint, what we say, ukaprint index pia ukitaka. Unaweza kusema kwamba nataka ni print labda index 2, index 2, sawa. Kwenye hiyo iteration yangu only index ya pili tu nataka ni print. Index ya pili itakuwa nini? L, I think so, but I don't have sure. L. Okay, let me run. Okay, I got error. Why error? Someone I need to tell me why nimepata error. Okay, so this is utaniambia katika comment section kwa nini nimepata error. String index out of range. So you can see string index out of range. What does this mean? What does this mean? So I just challenge you kwa sababu kuna utofauti wa baina ya string na list. Let me print in a list. Let me print in a list, and then you could see list, list, and then let's say, okay, item 5, and voila, I got an error. Object is not subscriptable. So you can see like, okay, why I've got this error. I want your comment in description, in comment section. So that's I waiting for you, why I'm getting error, and then I print the desired what, the desired item or the desired okay, index, kwa sababu like nikisema hivyo manake nakwenda ku fetch index. Let me show you if nakwenda ku fetch index. Okay, I'm running out of time, but how we learn it. So I'm sorry. Okay, got it, got it. I got it. Where I'm got wrong. Item. Ah, okay. I'm sorry. This is not item. This must be list. List is okay. What? Shakoroga. Nitaikata tu. Ah, okay, indentation. Ah. Thank you.